Hakuna kitu kizuri, hakuna kitu kizuri kwa Wakristo kama kutii neno la Mungu. Bwana asifiwe. Hakuna kitu kizuri kwa Wakristo yote kama kutii neno la Mungu. Mafanikio yetu na baraka zetu zimefungwa katika neno la Mungu. Lakini hatuwezi kuona wala kufikia baraka ambazo Mungu amezikusudia. Wakristo tulio wengi tunashindwa kulitii neno ambalo Mungu amelikusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kama hatutakuwa watii wa neno, ni ngumu sana kwa Mkristo yoyote kufikia baraka ambazo Mungu amezikusudia au kufikia mafanikio ambayo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa watu wengi sana wakitazama mafanikio, mafanikio ni kuwa na mali au kuwa na fedha au kuwa na elimu. Na wengine wakitazama baraka wanafikiri baraka ni kuwa na mali au kuwa na fedha au kuwa na elimu. Kibiblia sio maana yake. Bwana asifiwe. Mafanikio ya kwanza kwa Mkristo ni kumjua Mungu wa pekee na wa kweli. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Lakini pia mafanikio ya kwanza ni Mungu kukupa baraka ambazo amezikusudia wewe. Na baraka zozote za Mkristo zimefungwa katika neno la Mungu. Pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Hebu tuangalie utii ni nini au nini maana ya utii. Utii ni kitendo cha kukubali kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka ya juu zaidi yako bila ya kuangalia au kujali umri wake. Utii ni kitendo cha kukubali au kufanya maelekezo au maagizo unayopewa na aliye na mamlaka ya juu zaidi yako bila ya kuangalia au kujali umri wake. Hiyo ndio tafsiri fupi ya neno utii. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu ni ya juu zaidi kuliko mamlaka nyingine yoyote duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mamlaka ya Mungu ni ya juu zaidi duniani kuliko mamlaka nyingine yoyote. Na kama mamlaka yake ni ya juu, tunapaswa kutii neno lake. Kwa hiyo kutii neno la Mungu ni lazima, sio hiari. Bwana asifiwe.
Amen.
Kutii neno la Mungu kwa Mkristo yoyote ni lazima, sio hiari. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Ngoja tuangalie mambo machache hapa. Nataka tuseme kidogo kwa dakika chache ambazo Mungu atutugea asubuhi ya leo. Tuangalie mambo machache hapa ambayo kwenye wazo kuu hili yanaweza kutusaidia mimi au wewe. Wazo hili la utii wa neno. Jambo la kwanza ambalo tutaliangalia hapa, baraka zako zimefungwa katika neno la Mungu. Jambo la kwanza, baraka zako zimefungwa katika neno la Mungu. Mwanzo sura ya 12 aya ya kwanza mpaka ya 3. Mwanzo sura ile ya 12 aya ya kwanza mpaka ile aya ya 3. Bwana akamwambia Abraham, toka wewe katika nchi yako na jamaa zako na nyumba ya baba yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha, nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa na kukubariki na kulikuza jina uwe baraka. Nami nitawabariki wakubarikio, naye akulanie nitamlaani. Na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe watu wa Mungu. Hebu kwanza tumwangalie huyu mtu anayeitwa Abraham. Kitabu kile cha Mwanzo sura ya 11 aya ile 26 na 27. Aya ile ya 26 na ile 27. Tera akaishi miaka 70 akamzaa Abraham na Nahori na Harani. Na hivi ndivyo vizazi vya Tera. Tera na Nahori na Harani akamzaa Lutu. Bwana Yesu asifiwe sana. Abraham au Ibrahimu alikuwa ni mtoto wa mzee Tera. Na baba yake mzee Tera, historia inaonyesha kwamba alikuwa ni mtengeneza miungu na kuiuza. Hakuwa tu anatengeneza miungu, alikuwa anatengeneza miungu na kuiuza ile miungu. Lakini katikati ya safari yao ya kimaisha, Mungu anamtokea huyu Ibrahimu. Halafu anamwambia maneno yale ambayo nimekusomea. Anamwambia toka wewe Katika nchi ya baba yako na jamaa yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Tamka maneno pale mazuri, anasema nami nitakubariki, nami nitalikuza jina lako, na kupitia wewe mataifa yote watafanya nini? Watabarikiwa. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Wazo kuu linasema utii wa neno. Mungu anamtokea Ibrahimu katikati ya ukoo wao, katikati ya familia yake, katikati ya baba yake ambaye anajulikana kabisa kwamba alikuwa ni mtengeneza miungu. Mungu haikumsumbua kwamba anakaa katikati ya miungu na baba yake ni mtengeneza miungu. Anaenda anamtokea, anamwambia toka wewe katika nchi yako na jamaa yako na familia yako, uende mpaka nchi nitakayokuonyesha. Nataka uone huyu bwana hakuwa mbishi. Neno lile ambalo Mungu anamwambia, analichukua lile neno, analitii ndani ya moyo wake, anachukua hatua za kutoka. Na hakutoka kinyonge, alitoka na ndugu zake. Alimchukua Lutu pamoja na mke wake, wakaenda huko ambako Mungu amemwambia aende. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakristo wengi tunashindwa kuziona baraka za Mungu, tunashindwa kufikia mafanikio ya Mungu kwa sababu Mungu hata akisema hatutii lile neno ambalo Mungu analisema. Na ndio maana nimekwambia baraka zako kama Mkristo zimefungwa katika neno la Mungu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa kama hujui, nataka nikupe siri leo. Baraka zako zimefungwa katika neno la Mungu. Na maneno haya mimi nataka tuyaangalie sisi kama Wakristo katika maisha yetu ya kawaida kabisa, yani tuyaangalie bila ya kuangalia kwenye Biblia. Ukitaka kuangalia Biblia unaweza kuona historia, usione kitu cha kukusaidia ambacho Mungu amekusudia kusema na wewe. Umenisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Bwana asifiwe. Kwa sababu katika Biblia kuna kitu ambacho Mungu amekusudia kwa ajili ya maisha yako. Neno kwa ajili yako, neno la kukuvusha, neno la kukutoa ili ufike mahali ambapo Mungu amepakusudia. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa inategemea neno la Mungu lina nafasi gani kwako. Wakristo tulio wengi neno la Mungu halina nafasi. Badala yake tumekuwa na maneno ya duniani ambayo yamechukua nafasi ndani ya mioyo yetu kuliko neno la Mungu. Mimi natamani kila Mkristo ambaye yuko hapa siku ya leo, neno la Mungu lichukue nafasi ndani ya moyo wake. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Wewe angalia tu ndani ya moyo wako, hata hapo ulipokaa, kitu gani kina nafasi ndani ya moyo wako? Unaweza kukuta ndani ya moyo wako kilichokuwa na nafasi ni vurugu za dunia hii, ni maneno ya dunia hii, ni matukano ya dunia hii, ni kila namna ya ubaya ambao unachukua nafasi. Lakini kama neno la Mungu litachukua nafasi ndani ya moyo yetu, ni rahisi sana kulitii neno, na lile neno tunapolitii linatupa maelekezo ambayo Mungu ameyakusudia ili tuweze kutoka mahali tulipo na kwenda hatua nyingine ambayo Mungu ameikusudia. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijajua huko ndani yako wewe kipi kimechukua nafasi? Kipi kimechukua nafasi? Tamani asubuhi ya leo neno la Mungu lichukue nafasi ndani ya moyo wako. Wakristo tulio wengi hatuoni baraka za Mungu kwa sababu wengi tumeshindwa kulitii neno lake. Tunapolitii neno la Mungu, uwe na uhakika tunafunguliwa mlango mpana sana wa kupokea baraka ambazo Mungu amekusudia. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sikiliza nikwambie mtu Mungu. Nimekwambia pale mwanzoni, baraka sio kuwa na pesa. Mafanikio sio kuwa na pesa. Kuna watu wana pesa lakini ndoa zao hazina amani. Kuna watu wana mali lakini hawana baraka za Mungu ambazo amekusudia. Na kuna watu hawana kitu lakini mkono wa Mungu uko juu yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa Mungu anamwambia Ibrahimu, toka wewe. Toka wewe. Lile neno nyuma yake lilikuja na ahadi zifuatazo. Alipomwambia Ibrahimu toka wewe, lile neno alikuja hivi hivi. Nyuma yake lile neno ambalo Mungu amelisema kwa Ibrahimu lilikuja na ahadi zifuatazo. Ya kwanza alisema hivi, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Soma hiyo sura ya 12 utaona. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ahadi ya kwanza aliyomwambia, nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Alipomtokea alikuwa na miaka 75. Hakuwa na mtoto lakini alikuwa na mke. Lakini Mungu anamwambia nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa. Maana yake kuna uzao ambao Mungu alikuwa anakusudia utokee kwa Ibrahimu, na uzao ule ndio uje kuwa taifa kubwa. Na leo nataka nikwambie hivi, taifa lililotoka kwa Ibrahimu ni kubwa kuliko taifa lolote duniani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ukubwa wa taifa unaozungumza kwenye Biblia sio wingi wa watu, ni nguvu ya Mungu iliyokaa kwao. Na ndio maana mtu yote anayejaribu kupigana na taifa la Israeli hawezi shinda hiyo vita. Kwa nini? Kwa sababu Mungu anakuwa upande wao, anapigana kwa ajili yao. Na ndivyo ilivyo kwenye maisha ya Wakristo. Wanapoamua kusimama na Mungu na kutii neno lake, Mungu anainuka mwenyewe na kupigana yeye mwenyewe kila aina ya vita inayokuja, iwe ni katika biashara, iwe ni katika ndoa, iwe ni katika kazi, iwe ni mahali popote, uwe na uhakika Mungu atapigana kama utalitii neno lake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ahadi ya pili alimwambia na kukubariki na kulikuza jina lako. Angalia anachomwambia, na kukubariki na kulikuza jina lako. Sio kumbariki tu, anambariki alafu analikuza jina lake. Maana yake jina lake liwe kubwa duniani. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana nenda kwenye dini zote zinamtaja huyo anaitwa Ibrahim. Nenda dini yote uone. Hata wale wapagani usifikiri wamzungumzi, wanazungumza. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema na kukubariki na kulikuza jina lako. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Ndio maana nimekuambia, kwa sababu ya kutokutii neno, wengi tuone baraka za Mungu na wala majina yetu hayakuzwi duniani. Kinachokuzwa ni matatizo tuliyo nayo, kinachokuzwa ni migogoro iliyoko kwenye maisha yetu, kinachokuzwa kwa ndani ni vurugu ambazo tunazo. Mtu akiwa na vurugu anainuliwa kuliko mtu akiwa na Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Cha tatu anachomwambia, nawe uwe baraka. Kuna tofauti ya kukubaraka, ya kukubariki, nawe uwe baraka. Mungu akikwambia wewe uwe baraka, watakao kuzunguka watapokea baraka kutoka kwako, watakaozaliwa watapokea baraka kutoka kwako. Ndio maana alimwambia nawe uwe baraka. Maana yake popote atakapoingia yeye ni baraka. Akienda shamba yeye ni baraka, akienda ofisini yeye ni baraka, akiingia kwenye ndoa yeye ni baraka, akija kwenye ukoo wake yeye ni baraka. Kuna wengine wakienda kwenye ukoo wanakuwa laana na kutokea na vurugu. Kama unabisha kajaribu kumchukua mtu mwingine kwenye biashara yako uone kama hujafilisika. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Leo nafanya mazoezi ya kuhubiri bila maiki, nitakwambia baadaye kule mwishoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nimefurahi sana umeme ulivyokatika. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Na generator imekataa kuwaka. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu amekikusudia. Ndio maana generator imekataa kuwaka. Anasema nawe uwe baraka. Alafu cha nne anachosema, anasema nitakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema nitakubariki, nao wakubarikiwa nitawabariki, na wanaokulani nitawalani. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana ukienda kusoma kwenye kitabu cha Hesabu, yule bwana alipotuma akawalani taifa la Israeli, mnakumbuka maneno aliyosema? Alisema nitamlaniji mtu ambaye Mungu hakumlani. Bwana Yesu asifiwe. Ile story ilianzia kwenye kitabu cha Mwanzo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sasa na sisi katika maisha yetu ya kawaida, maisha haya ya Kikristo tunayoishi, tunapolitii neno lake, tunakuwa baraka, lakini pia Mungu anatubariki. Unanisikia mtu Mungu anachokuambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tunakuwa baraka, lakini pia Mungu anatubariki. Popote tutakapoingia, tunakwenda na baraka za Mungu nyuma yetu. Kila tutakapokanyaga sisi panakuwa ni baraka. Kwa nini? Kwa sababu tumetii neno. Na unapotii neno, maana yake unampa Mungu nafasi ndani ya moyo wako. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa yako mengi hapo, wote wasoma mwenyewe kwa wakati wako. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili. Jambo la pili ni hili. Jambo la pili, Bwana anamtokea. Mimi nimeandika hivyo. Bwana anamtokea. Mwanzo sura ya 12. Mwanzo sura ya 12 aya ile ya 7 na ya 8. Aya ile ya 7 na ya 8. Bwana akamtokea Abrahamu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki na Betheli, akapiga hema yake upande wa mashariki, akamjengea Akapiga hema yake upande wa mashariki. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Mstari wa 9 anasema, naye Abrahamu akasafiri akazidi kwenda pande za kusini. Bwana asifiwe. Mtu wa Mungu, unapotii neno la Mungu, kinachotokea Mungu anakutokea. Mungu haanzi kukutokea tu, Mungu anaanza kukupa neno lake kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwani si mnafahamu Mungu alivyomtokea Paulo, eh? Si ndio eh? Matendo ya Mitume sura ile ya 9, si mnafahamu alivyotokewa eh? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani cha kwanza kinachokuja ni neno la Mungu, ndio kinachotokea kwenye maisha yako. Kwa nini neno linatokea? Biblia inasema chanzo chake imani, chanzo chake ni kusikia. Na kama imani chanzo chake ni kusikia, kusikia huja kwa neno la nani? Kwa neno la Kristo. Kwa hiyo kwenye maisha yako kinachoanza kuja ni neno. Hujanielewa anachosema eh? Kwenye maisha yako ya Kikristo kinachoanza kuja ni neno. Sio Mungu anaanza kuja kwanza. Analituma neno lake kwanza. Zaburi ya 107 mstari wa 19 na wa 20 anasema walimlilia Bwana katika dhiki zao, akawaponya na shida zao. Naye ulituma neno lake huenda kuwatoa kutoka katika maangamizo yao. Bwana Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo cha kwanza kinachoanza, Mungu anakuja kukupa neno. Alafu akishakupa neno, ukipokea lile neno ndani ya moyo wako, kinachofuata anakutokea. Kasome vizuri Biblia yako uone. Ibrahimu alimpa neno la kwanza kumtokea kwanza. Baada ya kumpa neno, mstari wa 7 alimtokea. Hujanielewa ninachosema bado? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Unapotii neno la Mungu, kinachofuata Mungu anakutokea. Hawezi kukaa kimya. Atakutokea kwenye ugonjwa, atakutokea kwenye vita, atakutokea kwenye biashara, atakutokea kwenye mapambano. Kwa nini? Lile neno lilipokuja ulilipokea, alafu kalitii lile neno. Kutii maana yake ni kuchukua hatua. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri, hakuna kitu kizuri kama utii wa neno la Mungu. Siku zote jifunze jambo hili, mtu wa Mungu, litakusaidia katika safari yako ya kimaisha. Unapotii neno la Bwana, uwe na uhakika Mungu lazima akutokee. Kasome vizuri Biblia utaona waliotii neno wote Mungu aliwatokea. Na ndio maana hata Yesu alipokuja hakuja katika sura ya kibinadamu, alikuja katika neno kwanza. Unanisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Alafu anasema wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Bwana asifiwe. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Hata Yesu alipokuja hakuja kwanza katika mwili, lilitumwa neno lake kwanza huko duniani. Neno lilieleza habari za kuzaliwa kwa huyo Yesu. Wale waliotii lile neno ndio walimpokea Mungu ndani ya mioyo yao, ambao hawakutii, hawakuwa na nafasi ya kumpokea Yesu. Kwa nini? Kwa sababu hawakuliamini lile neno lililokuja kwa ajili ya Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Unapotii neno, Mungu anakutokea. Sasa wengi sana tunapopita katika changamoto, iwe ni kutaka kuoa, iwe ni kutaka kuolewa, iwe ni kutaka kupata mtoto, iwe ni kutaka kupata kitu chochote, cha kwanza tunaliacha neno nyuma, alafu tunamtangulia Mungu mbele. Na ndio maana kuna wakati tunaingia mahali ambapo Mungu hakukusudia tuingie, alafu tunasema ndio mpango wa Mungu. Imeandikwa wapi huo ndio mpango wa Mungu? Wewe ukutii neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Wewe ukutii neno, mtu wa Mungu, anachotaka nikwambie, litii neno la Mungu, alafu utaona Mungu akijifunua kwako, utaona Mungu akikutokea. Tuko pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu jamaa nimekwambia pale mwanzoni hakutoka kinyonge, halitoka na ndugu zake. Kwa sababu ya nini? Alitii lile neno. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Tuko pamoja watu wa Mungu. Tuko pamoja. Ngoja nikwambie mtu wa Mungu, siku zote, siku zote Mungu anapokutokea ujue kuna jambo anataka kusema. Haji hivi hivi tu, haji hivi hivi tu. Mungu anapokutokea kuna jambo anataka kusema na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hivi ni watu wangapi ambao mnaamini kwamba Mungu huwa anasema? Wangapi? Kwa hiyo kanisa zima hamwamini kama Mungu anasema, si ndio eh?
Ndiyo, ila umezoea kumsikia mume wako, umezoea kumsikia mke wako, hujawahi sikia Mungu akisema. Uko kwenye hasara kubwa sana kuliko unavyofikiria. Ni hasara kweli kweli, yani kama Mungu hajawahi kusema na wewe. Na ni hatari kuliko unavyofikiria. Kama Mungu hasemi kwako, uwe na uhakika shetani anasema. Na shetani akisema litakuwa na nguvu la shetani kuliko la Mungu. Mungu haji na ushawishi, shetani anakuja na ushawishi. Shetani akileta neno lake kwako, haliji hivi hivi tu, nyuma yake linakuwa na ushawishi wa kuacha njia ya kweli ili umfuate yeye. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akikutokea, uwe na uhakika kuna kitu anataka kusema. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Angalia, baada ya Bwana kumtokea Ibrahimu alifanya jambo hili. Mungu alipomtokea Ibrahimu, Ibrahimu alifanya jambo hili. Alifanya mambo mawili makubwa. Cha kwanza akamjengea Bwana madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ngoja turudi pale kwenye ule mstari wa 7. Ule mstari wa 7 anasema hivi. Bwana akamtokea Ibrahimu akasema, uzao wako nitawapa nchi hii. Naye huko akamjengea madhabahu Bwana aliyemtokea. Bwana Yesu asifiwe. Angalia anachosema. Mungu alipomtokea, Biblia inasema naye huko akamjengea Bwana madhabahu aliyemtokea. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Naye huko akamjengea Bwana madhabahu aliyemtokea. Kwa nini alijenga madhabahu? Alijenga madhabahu ili kutengeneza mahusiano yake na huyo anaitwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize. Ibrahimu alijenga madhabahu.
Kwa nini alijenga madhabahu? Ili kutengeneza uhusiano wake. Kwa sababu kumbuka nimekwambia ametoka kwenye familia ambayo baba yake anatengeneza miungu. Sio anatengeneza, anatengeneza na kuuza. Kwa hiyo alikuwa anajua desturi za miungu. Ndio maana Mungu alipomtokea, cha kwanza akajenga madhabahu. Na Biblia inaeleza vizuri aliyemtokea. Unanisikia mtu wa Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Yesu asifiwe sana. Nisikilize. Miungu yoyote unayoiona duniani, usipotengeneza madhabahu hauwezi kuwa na mahusiano nayo,
Kwa sababu miungu inakaa kwenye madhabahu. Tafsiri ya madhabahu maana yake madhabahu ni nyumba ya miungu. Ndio maana Ibrahimu alijenga madhabahu, maana yake kwenye nyumba
ya baba yake kulikuwa na madhabahu ya miungu, kwa sababu sio alikuwa anatengeneza, alikuwa anatengeneza kwa anaiabudu.
Kwa hiyo Mungu alipomtokea, cha kwanza alichofanya akasema, kwa sababu huyu ndiye Mungu wa kweli. Hapo kuna ahadi za baraka, kuna ahadi za kufanikiwa, kuna ahadi ya kukuzwa. Haraka haraka akachangamkia, akaenda akajenga
madhabahu. Wewe unajenga nini? Bwana asifiwe.
Amina.
Wewe unajenga nini? Sijasema ukajenga madhabahu kule nyumbani kwako. Sio ukajenga madhabahu ukaenda kuanza kienyeji kule. Unajenga madhabahu sababu na vitambaa vyekundu na nini? Ukiona unaona hiyo madhabahu imepita. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo alijenga madhabahu. Lengo lake kubwa ni kutengeneza mahusiano na huyo anaitwa Mungu. Wakristo wengi hata Mungu akiwatokea wajenge madhabahu. Nishawahi kufundisha hapa juu ya madhabahu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Nani ana nafasi moyoni mwako? Nani ana nafasi? Huyu jamaa alijenga madhabahu Mungu aliyemtokea. Lengo ni kutengeneza mahusiano na huyu Mungu aliye hai, Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye uweza, Mungu anaweza kukupigania. Daudi alifika mahali alisema, Bwana ni ngome yangu, ni mhofu nani? Kwa nini alisema Bwana ni ngome yangu? Aliona hakuna ngome nyingine inaweza kumzunguka isipokuwa ni Bwana peke yake. Maanake ngome nyingine zote haziwezi kushindana na Mungu huyu. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Tengeneza mahusiano yako na Mungu. Wengine wote tutakufa, lakini Mungu wetu hafi, yeye yuko hai. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Cha pili alichofanya huyu bwana, akaliitia jina la Bwana. Baada ya Mungu kumtokea, akamjengea madhabahu. Cha pili alichofanya, akaliitia jina la Bwana. Ule mstari wa 8.
Anasema hivi, mstari wa 8, kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akapiga hema yake upande wa mashariki. Ngoja nirudie mstari, macho yangu yanaanza kuondoka. Kisha akaondoka huko akaenda mpaka mlima ulio upande wa mashariki wa Betheli, akamjengea hema yake. Alikuwa na Betheli upande wa magharibi na Ai upande wa mashariki. Akamjengea Bwana madhabahu huko, akaliitia jina la Bwana. Unaona anachofanya? Amejenga madhabahu ya kwanza, akaja akajenga madhabahu ya pili, alafu akaliitia jina la Bwana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa nini anajenga madhabahu alafu mara ya pili anajenga madhabahu nyingine, alafu analitia jina la Bwana? Kwa nini? Kwa nini? Nisikilize. Kwa nini alijenga madhabahu alafu akalitia jina la Bwana? Kwa nini alifanya jambo hili? Alichokuwa anafanya alikuwa anaimarisha mahusiano yake na Mungu. Mmenisikia? Mmenisikia? Wangapi mko kwenye ndoa? Mna mahusiano na wake zenu na waume zenu, lakini hamjaimarisha mawasiliano yenu. Kuna tofauti ya kuwa na mahusiano na kuimarisha, hivyo ni vitu viwili tofauti. Hamjaelewa bado ninachosema? Mnanisikia? Kuna tofauti ya kutengeneza mahusiano na kuyaimarisha. Unaweza ukatengeneza mahusiano lakini usiyaimarisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hamjanielewa bado? Huyu bwana amejenga madhabahu, si ndio? Nilikwambia cha kwanza alijenga madhabahu ili kutengeneza mahusiano na nani? Na Mungu. Cha pili, baada ya kujenga madhabahu akalitia jina la Bwana. Kwa nini analitia jina la Bwana? Alikuwa anamwita yule Mungu akae kwenye madhabahu ile, anaimarisha mahusiano kwamba katika safari yangu ninayokwenda pande za kusini, Mungu endelee kuzungumza na mimi na mimi niendelee kuzungumza na. Ndio alichokuwa anafanya. Hamjanielewa bado ninachokisema? Kuna watu wengi wako kwenye ndoa lakini hawajaimarisha mahusiano. Huwezi kukuta wamekaa wanazungumza, hata wakizungumza wanazungumza utafikiri maafisa wa polisi. Kila kitu ni amri. Mimi nakwambia, nilikwambia siku moja, inawezekana uko kwenye ndoa hujawahi shikana mikono na mke wako hata na mume wako hata siku moja. Hujawahi. Haujui kama mikono ya mke wako ni laini au migumu, hujui. Mara mwisho umeshika mikono ya mke wako lini? Mara mwisho umeshika mikono ya mume wako lini? Hujawahi shika. Umenisikia ninachokwambia? Nisikilize. Wanaume wengi wanawake zetu kupasuka miguu hatuambii kama miguu imepasuka. Unaona aibu. Mnunulie viatu vya kusugua uji, viko siku hizi vinauzwa kule. Ila usije ukazitia usoni. Inapoangua hicho. Mimi mama anacho pale, kwa hiyo nikienda kuoga na mimi huwa nasugua miguu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna kitu kizuri, usiishie tu kujenga madhabahu. Jenga madhabahu, alafu imarisha mahusiano yako na Mungu. Mwite Mungu akae hapo aendelee kusema na wewe. Mwite Mungu kwenye ndoa yako, mwite Mungu kwenye biashara yako, mwite Mungu kwenye ofisi yako akae, ili anaposema uwe unamsikia kwamba huyu ni Mungu amesema. Na ndio maana kuna watu hata wakija kanisani hawana amani. Hata wakiwa kwenye ndoa hawana amani, hata wakiwa kwenye safari hawana amani. Kwa nini? Kwa sababu Mungu hasemi, hana mahusiano naye, hajaimarisha mahusiano yake na Mungu. Mungu hasemi. Nisikilize, hakuna kitu kizuri kama Mungu akiwa anasema. Mungu akisema, katikati ya vita unapambana, katikati ya vita unasimama, katikati ya kukataliwa unasema Mungu amesema nitakutii wewe, haijalishi wengine wamesema nini, lakini alichosema Mungu ndio nitakachotii. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Luka sura ya 9, Luka sura ya 9 aya ya 23. Luka sura ya 9 aya 23. Akawaambia wote, mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku na anifuate. Mtu yoyote, mtu yoyote. Na Yesu anawaambia, akawaambia sio moja, akawaambia wote. Maana yake amekwambia wewe, ameniambia na mimi. Mtu yoyote akitaka kunifuata na ajikane mwenyewe, ajitwike msalaba wake kila siku Usije ukafikiri rahisi. Ibrahimu aliposikia neno akaamua kutoka. Unatoka hujui mahali unapoenda. Unaacha kila kitu kwa baba, unaacha kila kitu kwa mama.
Na nimeona mpaka leo kwenye nyumba zetu tuna watoto wakubwa, tunakaa nao mpaka wana ndevu na mvi, hadi na amesoma. Ana elimu kabisa, ana degree mpaka masters. Yuko amekaa hapa, nenda. Kwa sababu anaogopa kuacha nyumbani, hajui atakula nini, hajui atalala nini. Kakaa hapo mpaka anaelekea hapo, kazi yake ni kufunua tu masufuria, mama akipika, ameenda jikoni amefunua, akikula mkono atakula, hata kama chakula sio cha kwake anakula. Kwa nini? Kwa sababu hana maelekezo ndani ya kumwambia nenda hapa. Lakini mama ukisikia mwache mtoto, mwache mtoto. Wengine niliwafukuza nyumbani akataka mahali wake akae. Mwache mtoto. Mimi ni mtoto mimi.
Amesoma chuo bado ni mtoto, akaya ende akauze hata vibama, hata kama ni wa kiume, abande bande vibama namna hii alafu auze. Mwambie ajitishe hata beseni la mboga za majani atembeze mtaani ili ajue maisha yakoje. Sio amekaa tu hapo, hela ya vocha apewe, hela ya kunyoa apewe, hela ya kanda mbili apewe, hela ya sabuni apewe.
Alafu anatoa oda, baba kingamuzi kimeisha. Mi baba yangu ulikuwa ukimaliza la saba mkataba umeisha.
Ukimaliza la saba haujui sabuni ya kufulia wala ya kuogea. Si tulikuwa naenda kuoga wengine pekupeku, unanyanyamia namna hii ili usiguse chini, mzee unaenda kuoga.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Akawaambia wote, kwa nini Yesu alisema maneno haya? Kumfuata Mungu ni kujikana. Bwana Yesu mtu wa Mungu anachokwambia. Unaona Biblia inapozungumza mtu ajitwike msalaba wake. Msalaba ndio madhabahu kubwa na ndio madhabahu ya juu kuliko madhabahu nyingine yoyote unayoiona huko duniani. Kwa hiyo unapoamua kutaka kusimama na Mungu, jitwike msalaba wako, maana yake tengeneza madhabahu ndani ya moyo wako, ili Mungu akupe maelekezo kila siku tunapoenda, akwambie hapa nenda hivi, hapa nenda hivi, hapa usiende, hapa nenda, hapa ingia, hapa usiingie. Huyo ndio tunataka Mungu ananaye awe anasema ndani ya mioyo yetu. Hawezi kusema kama hatujaamua kujitwika msalaba, kama hatujaamua kujikana. Bwana asifiwe.
Amen.
Alafu nakwambia kwa Yesu ni tambarare. Umeona? Tambarare. Tambarare ziko pwani, unakimbia kuna tambarare huku milima. Anga iko huku milima. Yeye na huko Chalinze huko ndio kuna tambarare. Alafu mtu anakuambia kwa Yesu ni tambarare. Nisikilize. Ukiona mtu anakuambia kwa Yesu ni tambarare, huyu Yesu mtangaze anavyomwambia. Anampaka pamba. Unajua watu wengine wanampaka Yesu mafuta. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tushangilie Bwana Yesu kwa makofi. Ujitwike msalaba wako. Na nyinyi vijana wa kiume tokeni majumbani kwenu mkajipangeni, tafuteni hela. Unakuja kukaa kuzalisha watoto humo nyumbani, yaani vijana wa kiume unatia mimba nje, alafu unaleta mtoto nyumbani kwa baba, unamfukuza. Nikulee wewe ni mtoto wako nile. Ni biashara ya wapi?
Je, ukachukua hela pale tukapange eti.
Ya wapi?
Sema nagawa.
Yaani wewe ndio na mtoto wako bado unamnunulia nguo.
Mchungaji, sema mpange hapo mgawagawi.
Atupe tukapange.
Eh. Akikupa kwa mama na suruali.
Pampers baba.
Yes.
Sasa kama hamwezi kuwalea, mnatafuta msichana.
Nini simwache? Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jitwike msalaba, fuate huyo anaitwa Yesu huyo.
Jitwike msalaba wako, fuate huyo anayeitwa Yesu Kristo. Huyo anaitwa Yesu Kristo. Tamani yani, unapotii neno Mungu anasema na wewe binafsi. Mimi nisikia mtu wa Mungu anachokwambia. Ngoja nikuonyeshe hapa faida na hasara. Faida na hasara zake unaposhindwa kutii au unapotii neno. Unapotii neno, faida ya kwanza inachotokea unapotii neno, nitakuonyesha faida mbili tu. Nitakuonyesha faida moja tu na hasara moja tu. Faida yake unapotii neno inachotokea huleta hofu ya Mungu.
Faida mojawapo huleta hofu ya Mungu. Mtu anapotii neno, faida inayotokea anapata hofu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi ya 89. Zaburi ya 89. Hiyo ni faida nayo kwambia. Zaburi ya 89. Hiyo ni faida yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Zaburi ya 89 mstari wa 7. Mstari wa 7 anasema hivi: Mungu huogopa sana barazani pa watakatifu na wakuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Mungu huogopa sana barazani pa watakatifu, ni wa kuhofiwa kuliko wote wanaomzunguka. Warumi sura ya 8, Warumi sura ya 13. Warumi sura ya 13. Sura ya 13. Sura ya 13. Waraka ule wa Paulo mtume kwa Warumi sura ile ya 13. Aya ile ya kwanza mpaka ile ya 5. Aya ya kwanza mpaka ya 5. Kila mtu na atii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo umeamriwa na Mungu. Hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu. Kwa maana watawalao hawatishi tu watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya. Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema. Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana huchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi mlipizaye kisasi mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu. Kwa hiyo ni lazima kutii, sio kwa sababu ya ile ghadhabu tu, ila ni kwa sababu ya dhamiri. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Zaburi ya 119 na ule mstari wa 11 anasema Daudi, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Utii huleta hofu ya Mungu. Faida moja wapo, utii huleta hofu ya Mungu. Leo tuna Wakristo wengi makanisani ambao hawana hofu ya Mungu hata kidogo kabisa, hawana. Na ukisema namna hii wengi sana wanakasirika. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hofu ni nini? Tafsiri ya Kiswahili neno hofu ni uchaji. Hofu si kuweka mikono kama tunavyokaa madhabahuni hivi. Hofu ni uchaji, kwamba nimeingia katika nyumba ya Bwana, hapa ni mahali ambapo Mungu yupo, lazima niwe na hofu ya Mungu. Ukienda kanisani ndiko mahali ambapo watu wanatukana matusi, ndiko mahali ambapo watu wanasema vibaya, ndiko mahali ambapo watu wanasengenya, ndiko mahali ambapo wanapanga mipango yote mibovu inapangwa kanisani. Nenda uone. Sijasema St. Peter's mimi. Mimi nimesema ukienda kanisani. Sijui ni kanisa gani, lakini nimesema ukienda kanisani. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kanisani ndiko mahali ambapo watu wana ujasiri wa kutongoza wake za watu hapo. Ndiko mahali wana ujasiri wa kutongoza wasichana hapo, wanao ujasiri huo. Ndiko mahali hapo unakuta wakina mama wako wengine wanachukua waume za watu hapo, wapo wanafanya ujasiri huo, hawana hofu ya Mungu hata kidogo. Akimwona mume wako anammendea, akimwona mke wako anammendea, hana hofu. Lakini ukimuuliza anasema yeye ni Mkristo. Wewe hujawahi ona mtu yuko kwenye kwaya hapa na kasichana na kavizia kwenye kwaya? Na mwingine unakuta ni mwalimu wa kwaya, mwingine unakuta ni mwenyekiti wa kwaya. Tena kama mwalimu ndio anaangalia naye solo vizuri, utasikia tu kokoka guguka kokoka guguka. Alafu moyoni anaangalia kama anaimba vizuri, utasikia tu anampangia na timetable. Nyinyi mliosoma mnasema time. Anaambia sasa, wewe mazoezi yako utakuwa unakuja saa 8. Kwa sababu utaanza mazoezi saa 10, wewe unakuja saa 8. Na yeye akiambiwa saa 8 unamwona kama mwendo umebadilika, anatembea hivi. Nimeambiwa leo na mwalimu ni wahi. Wanafundishana hayo, ambaye hata kwenye kwaya haendi. Mwalimu wa kwaya anafundisha kuimba, anafundisha na vingine ambavyo inawezekana nyumbani kwake havijui. Huyo ni mtu ambaye hana hofu ya Mungu. Mtu mwenye hofu ya Mungu akiingia kanisani anajua hapa ni mahali patakatifu. Anakuwa na hofu ya Mungu, anamuogopa Mungu. Hawezi kufanya ujinga kanisani, hawezi kufanya ubaya kanisani, hawezi kufanya uharibifu kanisani, hawezi. Kwa nini? Kwa sababu hofu ya Mungu imekaa ndani, na hofu ya Mungu inajengwa kwa neno. Ukikosa neno huwezi kuwa na hofu ya Mungu. Mimi nakwambia huwezi, kwa sababu ndani hakuna kinachosema kwamba hiki ni dhambi, hakuna. Ili ndani kiko hiki ni dhambi, lazima ile neno la Mungu linachosema kwamba hiki ni dhambi likae ndani ya moyo wako. Linapokaa ndani ya moyo wako ndio unajua hiki ni dhambi. Hata sisi watumishi tupo, usifikiri hatupo. Tupo. Kama hivi hapa anapiga injili unaweza kukuta unajua kabisa. Wakati mwingine unahubiri unaonyesha kidole tu kila saa namna mwenyewe anajua tu kama ile ni ya kwangu. Ziko alama nyingi tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Zaburi tuliyosoma inasema Mungu ni wa kuogopa. Barazani wapi? Unafikiri barazani kwa watakatifu ni nyumbani kwako? Au unafikiri ni nyumbani kule kwa mchungaji? Hakuna utakatifu hata kule kwenye nyumba ya mchungaji huko. Barazani kwa watakatifu ni hapa, mahali ambapo tunaamini tukija hapa tunakutana na Mungu kwa imani tulionayo kama Wakristo. Hapa ni lazima paogopewe, ni lazima pawe na hofu. Unapoingia kanisani lazima uwe na hofu, huko ndio kutii neno la Bwana. Mmenisikia watu wa Mungu nachowaambia? Na ndio maana Daudi alisema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Moyoni mwako umeweka nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Moyoni mwako umeweka nini? Unamhofu nani? Nani unamhofu? Mimi niliwaambia wakati nakunywa pombe nilikuwa siwezi kufanya ujinga kanisani. Sio kwamba sikuwa nakunywa pombe, mimi nilikuwa nakunywa pombe vizuri tu. Kwa nakunywa. Lakini nikilewa siwezi kwenda kanisani. Nakaa nyumbani. Kwa nini? Nimelewa. Na sijawahi kutongoza msichana kanisani, sijawahi. Kwanza nilikuwa nawaogopa. Na unakutana na vidada vya kwaya vimevaa sketi fupi, mapaja meupe. Basi ukiangalia nayo unasema hapa kanisani. Unasema kabisa hapa kanisani siwezi kuthubutu. Unaogopa. Lakini kuna watu wana ujasiri wa kufanya uharibifu kanisani. Unanisikia ninachokuambia? Nisikilize. Wako Wakristo wanatukana mpaka wachungaji wao, wanatukana mpaka maaskofu wao, wanatukana mpaka watumishi wa Mungu wengine. Ukiwauliza wanasema ni Wakristo. Muulize huyo ana hofu ya Mungu. Mtu yeyote mwenye hofu ya Mungu hawezi kutukana. Niliwaambia mimi nilikuwa ni bingwa wa matusi. Mimi nilikuwa bingwa wa matusi. Nalala usiku, nikilala ukikuta mguu wangu huu mmoja wa kulia nimeweka hivi. Nalala chali hivi alafu natunga matusi ya kutukana kesho. Na mtayapata. Kesho nikifika tu kijiweni naanza. Kwenye kijiwe nilichoenda walikuwa wananiita mimi bingwa, walikuwa wananiita Nyamitusi. Eti unasema wewe unatukana wewe. Wewe mimi nilikuwa natukana usisikie. Yaani nikisema kidogo mbele yake kuna tusi. Mbele yake kuna tusi. Siku moja mtu mmoja ameniona kule kwenye TikTok ambaye tulikuwa naye zamani. Akaniambia, "Ise wewe umeokoka?" Nikamwambia ndio. Akasema hata mimi nitaokoka. Wewe jinsi ulivyokuwa wewe kweli umeokoka? Nikamwambia ndio, nimeokoka. Nikamwambia na wewe mahubiri si unayasikia kwenye TikTok? Akasema ndio, nayasikia. Ngoja nimtumie na fulani, maana tulikuwa na kundi letu. Nikamwambia mtumie. Lakini nilipokutana na Mungu, Mungu alinibadilisha. Mungu alinibadilisha. Leo huwezi kunisikia natukana, siwezi kumtukana mtu. Hofu ya Mungu imekaa ndani yangu. Nenda kaangalie wewe. Hata hapa unatukana. Kwa nafikiri tu lazima litokee mdomoni. Si unalipiga tu. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Hasara yake. Hasara yake. Hasara yake. Hasara yake ni nini? Hasara yake, Mungu anaweza kukataa.
Hasara yake unaposhindwa kutii neno la Mungu, Mungu anaweza kukukataa. Na Mungu akikukataa utajua kama Mungu amenikataa, wala sikutani. Unajua mwanadamu unavyomuona, yani mimi unavyoniona hivi, si mzima eh? Hapa mmekuwa baraka kweli. Kwa sababu kila mwezi mnaleta debe la mchele. Mpaka mwanangu yule ndogo anasema baba mimi si ugali. Kwa hiyo ni kila na mimi kukonda sipendi. Kwa sababu ukikonda unajua hela una. Ndio maana umekonda. Mimi nakula vizuri, nakula kweli kweli. Sio yani nakula sana. Kwa sababu mimi nyama naweza nikala kilo moja. Hasa kilo ya kitimoto. Msuku anajua. Nakula na namaliza. Alafu lazima niweke na Pepsi. Sasa na Faza Mkumbe naye ameiga, mwanzo alikuwa hali hivyo. Sasa hivi naye ameingia kule kule. Kuna wakati mwingine hii mili tulionayo inatupa kiburi cha uzima na kuona sisi bora kuliko wengine na kuona kwamba hatuwezi kufa wala hatuwezi kuumwa. Nisikilize, kufa kupo na iko siku utaumwa. Umenisikia? Nikiwa mzima hivi najiona mimi ndo nimemaliza kila kitu duniani, najiona mimi nimemaliza. Mungu akikukataa utajua kama Mungu amenikataa, mpaka apatikane mtu wa kukwambia. Ngoja nikuonyeshe mifano kwenye Biblia. Nitakuonyesha mifano. Ngoja nikuonyeshe mtu ambaye alikataliwa na Mungu na mwenyewe hakujua kama amekataliwa, mpaka alipotokea nabii akaenda kumwambia aise, Mungu amekukataa. Akasema nione. Na kosa lake ndogo tu alishindwa kutii maneno ambayo Mungu alimwambia. Wananisikia mtu wa Mungu anachokwambia? Najua kama mahubiri yako kuna mtu hapo utakuwa umekasirika. Usikasirike. Hiyo ni sindano inaingia taratibu, endelea kupokea. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu kile cha kwanza cha Samuel, kitabu cha kwanza cha Samuel, kitabu cha kwanza cha Samuel na sura ile ya 15. Hapo sura ile ya 15. Sura ile ya 15. Sura ile ya 15. Kitabu cha kwanza cha Samuel sura ile ya 15. Mstari wa kwanza anasema hivi: wakati huo Samueli akamwambia Sauli, Bwana alinipeleka nikutie mafuta kwa watu wake Israeli. Basi sasa isikilize sauti na maneno ya Bwana. Mstari wa pili, Bwana wa majeshi asema hivi, nimeatia moyoni mwa mambo hayo Amaleki waliowatenda Israeli, jinsi walivyowapinga njiani hapo walipopanda kutoka Misri. Twende mstari wa 10. Twende mstari wa 10. Neno la Bwana likamjia Samueli kusema, mstari wa 1, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate wala kufanya niliyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Mstari wa 19. Mstari wa 19 anasema hivi: mbona basi hukutii sauti ya Bwana, bali ukazirukia nyara, ukafanya yaliyo maovu machoni pa Bwana? Sauli akamwambia Samueli, hakika mimi nimeitii sauti ya Bwana, nami nimemleta Agagi mfalme wa Amaleki, tena nimewaangamiza Waamaleki kabisa. Ila watu waliteka nyara kondoo na ng'ombe walio wazuri katika vitu vilivyowekwa wakfu, kusudi wavitoe dhabihu kwa Bwana Mungu wako huko Gilgali. Naye Samueli akasema, je, Bwana hupenda sadaka za kuteketezwa na dhabihu sawasawa na kutii sauti ya Bwana? Angalia, kutii ni bora kuliko dhabihu na kusikia kuliko mafuta ya beberu. Kwani kuasi ni kama dhambi na ufisadi ni kama ukafiri na vinyago. Kwa kuwa umelikataa neno la Bwana, yeye naye amekukataa wewe usiwe mfalme. Ndipo Sauli akamwambia Samueli, nimefanya dhambi, maana amri ya Bwana pia na
Maneno yako, kwa sababu naliwaogopa wale watu, nikatii sauti yao. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Kutokutii kunamfanya Mungu kukukataa. Umesikia anachokisema? Kutokutii sauti ya Bwana ambayo inatoka kwenye neno lake kunamfanya Mungu kutukataa. Watu wengi sana kunamfanya Mungu kutukataa. Na wakati mwingine tunashindwa kutii ili tuwapendeze waliotutazama. Sizungumzi wachungaji, hata wewe cheki tu. Umenisikia? Kuna wakati mwingine mtu anafahamu hiki kitu ni dhambi, anajua kabisa hiki ni dhambi, lakini hawezi kukikataa, hawezi. Anawaogopa hawa wanaomzunguka. Hujawahi sikia mtu anasema, mi bwana nikisema nimeokoka watanielewaje? Nitakwambia tu nimeokoka, hata hela yako usinipe. Nitakwambia. Na kitu ambacho ukija kwangu mimi dhambi, nitakwambia hiki dhambi mimi siwezi kufanya. Nitakwambia siwezi kufanya. Mmenisikia watu wa Mungu ninachowaambia? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sauli alitawaza kuwa mfalme, ndio mfalme wa kwanza wa taifa la Israeli. Taifa la Israeli lilitaka wawe na mfalme kama mataifa mengine. Mungu akawaambia nitawapa mfalme, lakini mfalme nitakayewapa atawatoza kodi, atawatesa. Wakang'ang'ania. Mungu akamtuma Nabii Samueli akasema kampake tu fulani mafuta awe mfalme. Akataja jina Sauli. Na Sauli alikuwa ni mzuri, unaambiwa wa sura hii ya kwangu cha mtoto. Hawezi unatazama unaona mimi mzuri, Sauli alikuwa mzuri kuliko mimi. Si ndio? Kwani wewe unaniona mimi mbaya? Hawezi unacheka hata mwanya ninao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo akaenda Sauli kwa mfalme. Sauli akawa mfalme wa taifa la Israeli. Sauli amefika mahali Mungu anamwambia hiyo sura ambayo tumesoma. Anamwambia nenda kaangamize mfalme wake na kila kitu unachokikuta kule. Ukisoma kitabu cha Kutoka historia unaikuta habari ya wana wa Amaleki pale walipokuwa wanatoka Misri kwenda Kanani. Hao Waamaleki waliwapinga njiani taifa la Israeli. Ndiko Musa alipopanda kwenda mlimani, akapanda na watu wawili kule. Biblia inasema Musa alipokuwa akinyosha mikono, Israeli anashinda. Akishusha mikono yake, Israeli anafanya nini? Anashindwa. Wale wakamtengeneza mmoja upande huu na mmoja upande huu, wakainua mikono yake wakamwekea na jiwe ili Israeli ashinde ile vita. Mnanisikia watu wa Mungu? Lile jambo Mungu akaliweka moyoni, akasema nitakuja kulipiza kisasi siku moja. Baadaye mfalme amepatikana Sauli, Mungu anamtuma mfalme kamwangamize mfalme wake. Mfalme anaitwa Mfalme Agagi, na kila kitu unachokikuta pale, maana yake aliambiwa asiache mke wala watoto. Yeye alipoenda akaenda akamchukua mfalme Agagi akamwacha, akamweka pembeni, akachukua na mifugo iliyonona, ile mifugo mizuri ambayo imenona, wakajidanganya tunaenda kumtolea Mungu nini? Dhabihu. Unanisikia mtu wa Mungu? Baadaye Nabii Samueli anakwenda kule, anasikia kilio cha kondoo na mbuzi na ng'ombe, anasikia wanalia. Akamuuliza Sauli, hiki ninachokisikia masikioni mwangu ni nini? Akasema hivi vitu tulivichukua tumeviacha kutoa sadaka kwa nani? Kwa Bwana. Akamuuliza, je, Mungu zipenda sadaka za dhabihu na kuteketeza? Akashindwa kujibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lile jambo lilimkasirisha sana Mungu. Watu wa Mungu, ukipata nafasi soma hiyo sura ya 15 utaona hapo. Lile jambo lilimkasirisha sana Mungu, kitendo cha kuacha mfalme Agagi akiwa hai na kuacha mifugo mingine kama kisingizio cha sadaka kwa Mungu. Lile jambo lilimkasirisha sana sana Mungu. Mungu akamwacha mfalme Sauli. Mfalme Sauli akawa hana Mungu. Ukisoma mpaka kule mbele, mfalme Sauli alifika mahali alienda mpaka kwa wapandisha pepo ili tu amsikie Mungu aseme. Yeye mwenyewe ambaye aliwafukuza akaenda kule kutaka kumsikia Mungu anachosema. Ukishindwa kutii maneno ya Mungu, Mungu ana nenda kaangalia Wakristo wengi sana Mungu amewaacha kwenye biashara zao na wala hawajui. Amewaacha kwenye kazi zao na wala hawajui. Amewaacha kwenye ndoa zao na wala hawajui. Mimi nakwambia, sisemi hapa, lakini mimi kwa muda na uzoefu
Watu wengi wako kwenye ndoa zao Mungu hayupo, hayupo, hayupo. Amekaa hapo kwa sababu utasikia mama anasema, "Hey, nimekaa hapo tu kwa sababu ya watoto." Nani kakudanganya umekaa hapo kwa ajili ya watoto? Kakudanganya nani? Lakini kwa sababu tumeshindwa kutii, tumeshindwa kutii yale maagizo ambayo Mungu anasema. Tunaenda pamoja watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Sasa angalia huu mstari 24. Angalia mstari 24. Uone huyu Bwana hapa alichosema. Ndipo akamwambia Samuel, nimefanya dhambi maana nimeiharibu amri ya Bwana, kwa sababu naliwaogopa wale watu nikatii sauti yao. Cheki, mfalme mzima amewekwa na Mungu, anatii sauti ya watu wanaogopa Mungu. Na hata wachungaji wengine hatuwezi kuambia watu ukweli, kwa sababu nyinyi sisi tunawaogopa nyie. Si tukihubiri nyinyi mnasema mahubiri yake yote ni kusema watu. Kwani hamsemaji? Si mnasema? Bwana asifiwe. Sasa swali langu ambalo huwa najiuliza kila siku, tunapohubiri nani kasema? Je, Mungu amesema nihubiri? Kwa sababu kabla mtu hajahubiri anakaa chini, na mwingine anafunga siku tatu, anamwambia Mungu, naomba unipe cha kusema. Alafu unaposimama sema, anainuka mwingine anasema kwamba hiki anachokisema ni kusema watu. Nisikilize, nitasema ambacho Mungu ameniambia, sitasema unachokitaka wewe, kwa sababu siko hapa kwa ajili ya kukufurahisha. Siko hapa, sijaja kukufurahisha. Kama ulitarajia nitakufurahisha kwenye maisha yangu, siwezi kumfurahisha mwanadamu yeyote. Cha kwanza ninamfurahisha Mungu. Kweli ya Mungu nitaisema. Kama unafanya dhambi na dhambi yako iko inajulikana, nitaisema. Kama wewe ni mzinzi, nitasema. Kama wewe ni mshirikina, nitasema. Kama wewe ni mchawi, nitasema. Huko ndio kutii sauti ya Bwana. Lazima nitii kwanza huko. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Mtumishi wa Mungu umeitwa kuwa mtumishi, halafu unaogopa kuambia watu kweli. Mimi nitawaambia kweli mpaka napokufa. Nitasema kweli ya Mungu, kwa sababu mwenyewe nilikuwa ni mlevi, mwenyewe nilikuwa ni mshirikina, mwenyewe nilikuwa ni mzinzi. Kwa hiyo nitasema ile kweli ya Mungu ili kanisa la Mungu lipone. Na nisikia watu wa Mungu nachowaambia. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema aliwaogopa wale watu, akatii sauti yao, Mungu akamkataa. Sasa je, nikataliwe na Mungu au nikataliwe na watu? Kipi bora? Bwana asifiwe. Mungu awabariki sana. Ndio nimemaliza.